Kwa sisi kukuja pamoja na leo kurealize hii dream ambayo tumekuwa nayo for some time. Tumekuwa na siasa nyingi, hatio sijui wakigawa pesa ya CDF ati Maraka inapata pesa kidogo, na hiyo imekuwa sababu tumekuwa na few secondary schools za hapa Maraka kwetu. Lakini hii mpango ya leo na tukiwekea maanani pia Maraka hapa mbele itakuwa equally na itakuwa na uwezo pia kucompete in terms of allocation ya pesa ya bursary, sababu utakuwa na mashule za kutosha secondary school kama Ndivisi na kama mi huko. We must put in place the requisite structures kuona ya kwamba tunakuwa compliant ili hii shule ikuwe registered.
Siku ya leo niko na furaha sana kwamba nimepata shule mpya yenye imetuongezea kwa zile shule zenye tuko nayo katika eneo letu la Webuye East. We now have 27 secondary schools public. Na nashukuru sana sana waheshimiwa kwa umoja wenu na vile mnatuelekeza katika mambo ya maendeleo. Tutasaidiana kuona kwamba shule inashika vizuri. Na nataka niseme kwamba Maraka ni tegemeo langu kielimu. Educationally, Maraka is what saves or what gives the name to Webuye East. So, wazazi tuendelee kushikilia wanafunzi wetu, kila mwanafunzi awe shuleni.
Furahia uhusiano wa viongozi tukitembelea pamoja. Mkilumbana maendeleo haikuji. Hata kwa nyumba baba na mama wakigombana, watoto wanasoma kweli? Hata mkate mnaweza pata chai maziwa kweli? Sisi watu wa Maraka tushirikiane. Na kama tunasomesha watoto, huwa tunafurahia watoto wasome wapate kibarua. Tukiwa na hiyo, tuwe na Sango DP, tuwe na Maraka, hii shule lazima itakuwa na wanafunzi. Sasa nyinyi msimame na sisi. Mheshimiwa akitoa pesa kidogo vile amesema na vile huwa anasema, na harusi ya ochiere fuchirano. Sisi nanyola khubirira khu county ingawaje vikwazo iko mingi, lakini naomba shetani ashindwe. Unajua pesa ya kuenda kufanya vitu vingine inapatikana, lakini ikifika ya basari wanasema hiyo haitakani tupeane. Na hii pesa ya basari ya ward, wacha niwaambie, ina faida kubwa sana. Na shule mingi tumeanzisha sababu ya basari. St. Paul's tulianzisha sababu ya basari. Hamoto tumeanzisha sababu ya basari. Hata hii pia tukiwa na basari watoto watasoma. So mheshimiwa, wewe simama na mimi. Najua yuko shida hapa kidogo, vitu ya choo ni vitu kidogo kidogo, tutakaa tuweke vichwa pamoja, tuone tutafanyaje ili tusaidie ofisi yetu ya elimu iwe na kazi rahisi kuturejestia hii shule.
Na hii shule mpya hii kesho wakuje kwa ofisi ni wapeleke rims tatu za duplicating. Tutakuwa tumeanza kusonga. Nataka kushukuru tu wakaaji wa hapa na wale ambao mnaishi karibu hapa, mnakubali pia kuhama ili hii shule ikikua itapanuka, si ndio? Msilete shida ya kutaka kukatalia mashamba hapa, shule lazima ikue.
Kila mtu ako nyuma yenu. Na ombi letu ni kwamba mtusaidie huu mradi ushike chini haraka haraka. Mheshimiwa, hii shule haitakosa wanafunzi kwa sababu tuko na feeder schools nyingi. Tuko na Pefa Nzoia hapa ng'ambo, wanafunzi watakuja hapa, si ndio? Tuko na Maraka Pefa hapa chini, wanafunzi watakuja wapi? Tuko na Mukuyu FIM, wanafunzi watakuja wapi? Si sasa tuko na mama mwenye amezaa Sango DB, si hapa? Tuko na Sanya School hapa, si ndio? So tuunge mkono viongozi wetu wakati wanatuelekeza kwa mambo ya maendeleo.
Hii shule ni yetu. Hii shule ikifaulu tutakuwa na employment hapa, watoto wetu wanasoma hapa na mambo mengi tutafaidika. Tutakuwa na wale ambao watakuwa na supply Vitu mahali hapa. Kwa hivyo let us support our school to ensure that it is on the right track.